Yenyewe.
At that moment, the curtains of the sanctuary of the temple was torn into two,
Kitambaa cha hekalu ikapasuka.
from the top to the bottom.
Kitambaa cha hekalu ikapasuka kutoka juu mpaka chini.
The earth shook.
Aha.
Rocks split apart.
Kukapasuka na watu wakaanza kufufuka.
The tombs opened.
Nazo graves zikafunguka.
The bodies of many godly men and women who were dead were arised from the dead.
Wakati Yesu alikuwa anakufa na kitambaa imepasuka, nini kumefunguka?
And they left the grave.
Wale walikuwa wamekufa wakiwa katika Mungu wakafufuka, wakaacha kule wamezikwa, wakaonekana wakitembea.
Ladies and gentlemen, Jesus is about to die again.
Nimekuja kusema ya kwamba tunakumbuka Yesu na kufa chake.
The Bible tells us that we are getting to a point. This is an Easter weekend, and don't let your Easter weekend be in vain.
Tunakuja kusherehekea Easter na usikubali Easter yako iende tu hivyo.
Because Jesus died on the cross for you and I.
Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako nangu.
But I want you to take note of what happened when he died.
Nataka tuone yale ilifanyika wakati alikufa.
The Bible says that he shouted and gave up the ghost.
Alitangaza akasema, nimepeana roho yangu,
And the curtain split into two.
na kitambaa cha hekalu kikatapasuka.
I decree and declare over your life that everything that has been hidden from you is exposed in the name of Jesus.
Nimekuja kutangaza ile kitu imefunika maisha yako inafunguka kwa jina la Yesu.
Everything that the enemy has been doing behind your back, it is exposed in the name of Jesus.
Ile shetani amefanya katika maisha yako inakuwa inatangazwa wazi kwa jina la Yesu.
Everything that the witches and the warlocks have been doing in absence,
Wale wote wachawi wamefanya juu yako,
I decree and I declare that they are exposed in the name of Jesus.
nimekuja kutangaza ya kwamba kichochote wachawi wamefanya yote inawekwa wazi kwa jina la Yesu.
Wherever your enemies have been meeting in the secret place,
Wale maadui wako chochote wamekuwa wanafanya kama wamejificha kuhusu wewe,
God has lifted up the curtains from over them.
Mungu Yesu Kristo ameinua na amefungua na amebadilisha kila kitu.
God is exposing the enemy in this season.
Mungu anaenda kufungua ili adui wako wakaonekane wakati huu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
The curtain split so that you and I will have access.
Ile kitambaa cha hekalu ilifunguka ili sisi wote tukaweza kuingia kwa Mungu.
The Bible says that the rock split into two.
Biblia inasema hata mawe ilikuwa inavujika vujika baada ya Yesu kufufuka.
I decree and I declare over you
Ninatangaza we kwako,
that everything that has become hard,
ile maisha imekuwa zito, maisha ama mambo mazito katika maisha yako,
that everything that has become impossible,
ile mambo inaonekana kama haiwezi fanyika, imeonekana gumu.
the Spirit of God is splitting it into two.
Marekataya rabazaya, nguvu za Yesu Kristo zinaenda kubadilisha na kugawanya mara mbili ile mambo mazito.
Some of us come from very hard families and very hard lands.
Wengine wetu tumetoka jamii zinapitia mazito na maisha mazito sana.
But I've come to tell you that before Jesus, nothing is impossible.
Nimekuja kusema mbele ya Yesu hakuna jambo lililo gumu.
Everything that has become hard for you, let it split in the name of Jesus.
Nimekuja kutangaza chochote kile kimekuwa gumu katika maisha yako ikagawanyike mara mbili katika jina la Yesu.
The scripture tells us that the tombs were opened.
Biblia inasema ya kwamba katika kifo cha Yesu zile pale tombs, the graves zilifunguka.
Whatever has been buried concerning you is coming out.
Chochote kile kimezikwa kuhusu wewe kinaenda kuinuka.
Your businesses are coming out.
Wengine ni biashara zenu zinaenda kuinuka.
Your ministry is coming out.
Wengine ni huduma inaenda kuinuka.
Your husbands and your wives are coming out.
Wengine ni wake zenu, waume wenu wanatoka katika jina la Yesu.
Your children are coming out.
Kuna watoto wanarudi nyumbani maana kuna kuachiliwa kwa chochote kile.
Your finances are coming out.
Wengine ni fedha zenu, Mungu anaachilia kila kitu.
Today when I was praying with Evangelist Lucy,
Siku ya leo tukiomba pamoja,
God says, put your foot on the ground.
Mungu alisema weka mguu wako chini.
And you know what God said to me?
Mungu alimwambia hivi.
He says, I am breaking the ground of Burundi.
Haleluya, hebu sikiza. Mungu aliongea naye akamwambia, ninakuja kubadilisha hali katika hapa Burundi na kuleta ufufuo mpya katika jina la Yesu.
There are some grounds that are hard.
Kuna Maisha na ground zingine zimekuwa nzito sana.
Everything you plant does not grow.
Kuna watu wengine kwa mchanga hata ukipanda hakuna kitu inamea.
There is famine and drought in the land.
Wengine ni kama mnapanda lakini kunaonekana kumekauka, kitu inamea.
But I've come to tell you,
Lakini nimekuja Burundi kusema wakati Mungu anaongea,
when God speaks, nothing can withhold good from you.
ekapatazekataya,
He said the land is broken for my people.
wakati Mungu ameongea hakuna nguvu za giza zaweza kuzuia muujiza.
The Bible says that Isaac was going because everyone was going, the land was hard.
Biblia inasema ya kwamba wakati ule nyakati za Isaac, watu wengine walikuwa wamekaukiwa, lakini Isaac alikuwa anaendelea kuinuliwa kwa sababu kukiwa kuzito, maisha yake ilikuwa na neema yake Jehova.
But God said, do not go. God said to Isaac, do not go.
Naye Mungu aliongea na Isaka.
This same land that is hard,
Mungu anasema ya kwamba, akamwambia ya kwamba wakati ule ya kwamba amevuja vuja kila kitu kwa Isaka.
I have broken it for you, Isaac.
Mungu akasema,
You will sow in this land, Isaac,
Isaac akaambiwa na Mungu, umezoea eneo haya na imekuwa gumu sana,
and you will reap a hundredfold harvest.
lakini Isaac, mimi Mungu nakubariki, utafuna zaidi ya vile waweza fikiria.
Not only did he reap a hundredfold harvest,
Isaac sio tu alipokea tu 100.
the Bible says that he was rich until he became the envy of many.
Biblia inasema ya kwamba Isaac akabarikiwa, akapanuliwa, akakuwa na mali mingi zaidi ya mtu ambaye ashawahi ishi.
I decree the word of God over this land,
Nimekuja kutangaza nguvu za Mungu katika soil ama mchanga wa Burundi.
that according to the vision that God showed me,
Marakapatazaya, kulingana na vile Mungu alinena kuhusu Burundi,
this land will prosper you.
hii ardhi, hii ardhi, hii ardhi, hii ardhi, hii ardhi, hii ardhi, hii ardhi ya Burundi itawainua.
This land will prosper you. This land will prosper you.
Hii ardhi ya Burundi itawainua.
This land will prosper you.
Hii ardhi ya Burundi itawainua.
This land will prosper you.
Hii ardhi ya Burundi itawainua.
Not because I say so, because God says so.
Sio kwa sababu mtumishi wa Mungu ameongea, lakini kwa sababu Mungu aliongea na kusema ya kwamba ardhi.
I want you to shout and say, thank you for remembering me, God.
Inuka na useme asante kwa kunikumbuka Jehova.
I want you to shout and say, God, I give you the glory.
Nataka ufungue kinywa mwambie Jehova Mungu nakupa sifa, maana
Now I want you to begin to pray over yourself.
uanze kuomba kwa sababu ya maisha yako.
That Father, according to your word that has been released,
Kulingana na neno la Mungu
I walk on this ground, Lord, and let the ground be broken for me.
ya kwamba mahala pote tutakanyanga, mahala pote tutakanyanga, ardhi inatupa baraka zetu.
Let the land be broken for me.
Ardhi hii, ulimwengu huu, mchanga ekapata kataya, mchanga wa Burundi umebarikiwa, mchanga wa Burundi, ardhi ya Burundi imebarikiwa katika jina la Yesu, imebarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kantorebo sande debo sanda kapre yanda da da bosa. Eh kaprana da basi yande de kapana da basika yande de bosa. Eh masika yantore de bosi yande de bosa. Father, according to your word, according to your word, according to your word, let this land be broken for your people. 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 Let this land be broken for your people.
Ardhi likafunguke, watu wako wabarikiwe, watu wako wainuliwe, watu wako wainuliwe, watu wako wainuliwe katika jina la Yesu.
Let this land be broken for your people. Let this land be broken. We decree and declare, Lord, your word over this land, and I decree fruitfulness over your sons and daughters, that they will sow in the land and they will reap a hundredfold harvest in the name of Jesus.
Era kapata ardhi Burundi, Burundi, Burundi imebarikiwa,
The land of Burundi, the land of Burundi, the land of Burundi, the land of Burundi, hey mama, the land of Burundi, hey Mase, the land of Burundi, hey, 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 the land of Burundi, hey, hear thee the word of the Lord, hear thee the word of the Lord, hear thee the word of the Lord, hear thee the word of the Lord.
Burundi imebarikiwa, chaka la Burundi, Burundi imebarikiwa, maisha imebadilika. Burundi, Burundi, Burundi imebarikiwa. Barade kila baze
Hey, Matorebo siande kapre kapa, yande de bosiande de kapanda rabasanda, yande de kapande de bosiande de bosa, yende de bosiande kapre yanda rabasa, yanda rabasanda kapranda rabasanda, yande de kapande de kapa, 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 manto kapre anto de bosa, e kapre anda da basanda, manto kapre anda da basanda.
The powers of darkness. We pull down powers of darkness. We pull down powers of darkness. We bring down powers of darkness. We frustrate demonic forces.
We decree and declare, Lord, over your people.
We pull down demonic forces.
We decree and declare, Lord, over your people.
We frustrate demonic forces. We pull down powers of darkness.
We decree and declare, Lord, over your people. We decree and declare, Lord, over your people.
Powers of darkness. We pull down powers of darkness.
We decree and declare, Lord, over your people.
We pull down powers of darkness. We pull down powers of darkness. We pull down powers of darkness. We frustrate demonic forces. Edarabazekama, rekaya rabazekata, arekapatozata, rekaya rabazekere, mazekaya rabazekapata, rekaya ramazeketa, rekataya rabazekataya.
We speak your light, light over Burundi, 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 light over Burundi.
In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus.
Hey, let darkness begin to give way. Every darkness over the land, let it begin to give way.
Katika jina la Yesu. Marekataya rabazekaya.
Yandere kapanda rabasa, era rabasanda kapre anda rabasanda, oh rebasanda kapre anda rabasanda, e mama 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 mama, yanda rababa rabasanda, era rabosi ande rabosa, mande kapre kapanda rabasanda, era rabosa.
Erebakatakataya. Neno la Mungu kwa Burundi ya kwamba Mungu anabadilisha, anabadilisha hali Burundi. Nguvu za Mungu zashuka katika jina la Yesu.
Somebody begin to decree light, the light of God over Burundi. We speak for the light of God over Burundi. Kantorebosa, e masiande kapre, yanda rabasande kapa, e mama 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 mama, yenda rabasiande de kapa, yende de basanda kapa, yanda kapre kapa, mato de bosanda, yende de kapa, yende de bosanda, yenda rabasanda kapre yanda rabasa, yenda rabasiande kapa, yanda kapre yanda rabasanda, yenda rabasande kapa, yenda rabasanda, e kapre yanda rabasanda, yanda kapre kapa, mato de bosanda, e kapranda rabasanda, yende de bosanda, era rabasanda, e kapre kapa, yende de bosanda, era rabasa, era rabasande kapa, yanda kapre yanda rabasanda.
Burundi for Jesus. Burundi for Jesus. Mareka pakatozataya. Rekaya ramazeka patozataya. Rekaya ramazika patozitaya. Maripazoka ya rabazeke. Irimazaka tapazoka rirabazoya. Endarimazeka taya rabazo. Katika jina la Yesu.
Let the light of God be released over the city.
Hallelujah.
Let the light of God be released over the city.
Erekapa.
Let the light of God be released over the nation.
Yes. Oh yeah.
Yanda kapre yanda rabasanda. Hallelujah. Hallelujah.
Listen.
Beloved, the word of God in Zechariah says, Zechariah had a vision. And in that vision, he saw the angel of God.
Zekaria.
And the angel of God showed him.
Naye malaika wa Mungu akamwona.
God began to reveal to him.
Mungu akaanza kunena naye.
Oh, Matodebo Sanda. He says there are horns that are over the land of Jerusalem and Israel.
Hebu sikiza vile Mungu alinena kupitia mdomo wa Zekaria.
He says this horn, anyone that tries to rise up, the horn will cut off your head.
Akasema huyu yule ambaye mwenye alikuwa anajaribu kuinuka, kulikuwa na kukatwa.
When the Bible talks about horns, it talks about authority.
Wakati Mungu, Biblia inaongea kuhusu zile horns, pembe.
It talks about ruling, what rules in an area.
Ukisikia pembe, Biblia inaongea kuhusu ukuu, ukuu mahali.
And God showed Zechariah.
Naye Mungu akamwambia Zekaria.
He says that these horns are ruling over Israel and Jerusalem.
Naye Mungu akamwambia Zekaria, ukiona hizi pembe ni uongozi ama ukuu katika Israeli.
Beloved, I want you to know that there can be horns that rules a whole nation.
Wow. Nikitaka Waburundi mjue ya kwamba kwaweza kuwa na kama pembe, lakini zinatamalaki taifa mzima.
You can try everything you want to try, but it brings you down.
Kuna kutafuta, unajaribu kufanya yoyote ile, lakini kunatokea pembe yenye inakuleta chini.
But God showed Zechariah.
Lakini Mungu akamuona Zekaria na akamnenea.
He says, I have brought these angels who will pull down the horns that rule over Israel.
Mungu akaongea na Zekaria ya kwamba kunayo malaika inakuwa anakuja kuleta chini, kuzusha chini zile pembe.
Because when those horns come down, you and I are lifted up.
Akasema ya kwamba kwa sababu zile pembe zikiletwa, zikishushwa chini,
When the horns come down, whatever you put your hand to will prosper.
pembe Zikishushwa chini, ile kazi unaweka mikono yako, chochote unafanya inainuliwa.
I want you to pray with all seriousness
Ningetaka tuombe katika kujitolea na tukiwa serious kwa hii mambo.
that every horn that is ruling over Bujumbura and ruling over Burundi, Lord,
Kuna mapembe zenye zinatawala Bujumbura na Burundi, lakini tunaingia katika kuomba.
that is fighting against my dreams,
Kunazo nguvu za giza zinapigana kuhusu ndoto zenu.
that is fighting against our businesses,
Kunazo ndoto ama kunazo pembe zinapigana kuhusu biashara zenu na yale kazi mnafanya.
that is fighting against our churches,
Kunazo nguvu za mapembe zenye zinapigana kuhusu kanisa.
that is fighting against our government.
Kunazo pembe zenye zinapiga serikali yenu isienende juu.
Father, send your angels to remove them in the name of Jesus.
Lakini jioni ya leo twaita Mungu akatuma malaika wake, omba malaika wa Mungu akashuke na kuharibu kazi zote za shetani katika jina la Yesu.
Let's begin to pray. Every horn, every horn, every horn, Lord, that has arisen up against this city, Lord, every horn that is fighting the church, every horn that is fighting government, every horn that is fighting families, every horn that is fighting business, every horn that is fighting the financial institution of this nation, Lord, let it come down in the name of Jesus.
Twaziharibu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pembe zinapigana na serikali twazileta chini katika jina la Yesu. Pembe zinapigana na kanisa twazileta chini katika jina la Yesu.
Let it come down in the name of Jesus. Let it be uprooted in the name of Jesus.
Pembe zinapigana na jamii tunazileta chini katika jina la Yesu. Pembe zinajiinua kuhusu jamii zetu, twapigana na jamii, twazileta chini katika jina la Yesu. Zile pembe twazileta chini, zinapigana na maisha yetu, zinapigana na jamii zetu, zinapigana na kanisa la Mungu, zinapigana na Burundi, zinapigana na uongozi wa Burundi.
Yande kapre yanda rabasi yande de kapa mato kapre yanda rabasanda kapa mato de bosanda. Let the horns be pulled down.
Twazileta chini katika jina la Yesu.
We pull down every horn. We pull down every horn.
Twazileta chini, twaharibu, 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 twaharibu katika jina la Yesu.
We pull down every horn. The horns on the four corners of Burundi, let it come down in the name of Jesus. The horns in the four corners of Burundi, let it come down. The horns that are strategically positioned in the four corners of Burundi, let it come down in the name of Jesus.
Nguvu zote za giza
Let it come down.
twazileta chini, twaharibu nguvu zote za giza, kazi zote za shetani twaharibu, twaleta chini katika jina la Yesu.
Let it come down. Let it come down. Let it come down. Let it come down. Let it come down for the nation. Every horn, Lord, that is fighting against the nation. Oh, Reba Sunday Kapre and Basanda.
Nguvu zote za giza zinapigana na Warudi, twaharibu mapepo yote ya kifo, mapepo machafu twayaleta chini katika jina la Yesu.
Yanda Basande Kapre and Basanda. E Kapranda Basanda. Yanda Basande Kapa. Yanda Basande Kapre and Basanda. Eh Kapre Kapa. Yanda Kapanda Basanda. In the name of Jesus.
Twaharibu nguvu zote za giza, mapeo, pembe zote za jiinua kwa kanisa, zajiinua kwa jamii, zajiinua kwa biashara, zajiinua kwa taifa la Burundi.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hey, Masianto de Bosanda kapre kapa.
Nguvu zote za ushirikina twazileta chini, twaziharibu katika jina la Yesu.
Yanda Bosanda kapranda rabasa. We decree and declare in the realm of the Spirit, Lord. We legislate in the realm of the Spirit.
Tunatangaza ushindi katika Burundi.
We prophesy your word in the realm of the Spirit over the nation of Burundi in the name of Jesus.
Yes.
Beloved, I've come to an end of tonight, but I want to leave you with two wisdom keys.
Nakuja, lakini nataka niwatajie mambo mawili.
You want to prosper in the land?
Kama ungetaka kuenea katika ifa, lazima muwe watu wa kuombea, lazima muwe watu wa kuombea taifa lenu.
Pray for the nation. Pray for the nation. Pray for the nation. Pray for the nation. That you will walk under open heavens.
Lazima muwe watu wa maomba, lazima muombee taifa lenu, lazima muombee taifa lenu, lazima muombee taifa yenu.
Pray for the nations. Pray for the nation. Pray for the nation, Lord. That everything that has become a demonic covering over the nation, Lord,
Kuna mapepo ya giza yenye zingira, inazingira taifa la Burundi.
remove it, Lord. When you pray those prayers, all of a sudden the little business you are running begins to grow.
Muko na nguvu ya kuomba na Mungu anaondoa. Maguvu zote za giza zinafanyika eneo za Burundi.
The small ministry you are running begins to explode.
Nyinyi, ile injili ya kuhubiri na ile huduma Mungu amewapa itainuka mkiomba, kwa sababu kuna mapepo imetumwa, lakini katika maombi yenu kuna ushindi.
Hallelujah.
Amen.
Father, we thank you. In Jesus' name, amen.
Amen. Hiyo ni beginning. Siku ya kesho itakuwa kubwa zaidi. Na watu wa Burundi lazima tuombe. Mchungaji, siku ya